Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linawashtaki askari wake ama wanajeshi wake 75 kwa makosa ya kukimbia vita mbele ya adui katika mji wa Nyabibwe wakati M23 wamevamia mji huo. Askari hao wanashtakiwa kwa makosa ya uhalifu, makosa ya ubakaji na uporaji. Askari hao wanatarajiwa kufikishwa kwenye mahakama ya kijeshi kujibu mashtaka hayo. Ni katika mji wa Nyabibwe wakati wa M23 walipoingia katika mji huo. Askari hao wa serikali waliweza kukimbia kwa kuogopa mapambano, na baadaye M23 ikawa imefanikiwa kuteka mji wa Nyabibwe. So askari hao inasemekana kwamba walipokimbia, walipotoka hapo, walianza kuleta shida kwa raia, wakafika katika baa moja wakafanya uhalifu na wakaweza kutekeleza mauaji ya watu 10. Wao wakiwa kama askari wanapaswa kulinda amani, wanapaswa kulinda wananchi. So walipofika hapo wao wakafanya uhalifu na wakaweza kupora mali na vitu ambavyo watu walikuwa navyo. So wanajeshi hao wanashtakiwa na watahukumiwa kijeshi. Hawawezi kupelekwa kwenye mahakama za kawaida, lazima washtakiwe kijeshi. Kusema na ukweli ni kwamba mpaka sasa ni kwamba makabiliano kati ya M23 yanaendelea katika mbuga ya wanyama kule Kavumu. Yanaendelea makabiliano kati ya jeshi la wananchi na jeshi la M23. Ijapokuwa kumeshuhudiwa amani kidogo, lakini kilomita kadhaa kutoka mji wa Kavumu kuna mbuga ya wanyama, huko ndiko zinakosikika risasi na mabomu na makabiliano mazito kati ya jeshi la wananchi na jeshi la M23. So wanajeshi hao walipatikana na hizo kesi za kubaka na kufanya uhalifu na kupola, lakini pia kufanya nini? Kuua raia wasiokuwa na hatia. Mji wa Kavumu upo kilomita karibia 35 kutoka Bukavu. So utaona sio mbali kutoka Kavumu mpaka eneo la Bukavu. Bukavu mjini sio mbali, kilomita 35 ni kidogo sana, mahali alipo adui na mahali walipo M23. Mji wa Bukavu pia unasadikika ni kati ya miji ambayo imebeba rasilimali kubwa sana katika nchi na katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So M23 wanapambana waone kama wanaweza kupenya na kufika kuweza kuteka mji wa Bukavu pia. Lakini jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo licha ya yote lakini linapambana na kujitia nguvu kuhakikisha linawazuia wasiweze kuchukua eneo la Bukavu. Eneo la Bukavu. Lakini katika Goma pia, Goma wao wameshafaulu mpaka sasa. Mpaka sasa hakuna tamko lolote ambalo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limetoa, ijapokuwa Rais Felix Tshisekedi aliweza kutoa kauli yake ya kwamba anaunga mkono na kuafiki kila kitu ambacho kimejadiliwa na Umoja wa Afrika, yani Umoja wa SADC pamoja na Jumuiya ya East Africa. So anaafiki kila kitu, kama ni mazungumzo yuko tayari kwa mazungumzo, na ninajua muda sio mchache wataandaa mazungumzo kati ya Rais Paul Kagame pamoja na Felix Tshisekedi waweze kuangalia kama wanaweza kutatua mgogoro unaoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini katika hotuba ya Rais Ruto ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuna jambo fulani ambalo mimi nilikuwa nimelipenda, ama kauli ambayo nilikuwa nimeipenda hapo juzi wakati wa mkutano.
Kuna pointi moja ambayo alikuwa ameiongea. Katika pointi nyingi mimi niliweza kutoka na pointi moja kwamba vikao vitaendelea kukaliwa sana, mikutano itaendelea kukaliwa sana, lakini kama Felix Tshisekedi hatakubali kukaa na wale anaowatuhumu kukaa chini, wale ambao wanajaribu kuleta mgogoro Kongo, kama hawataweza kukaa chini, ina maana hakuna suluhisho lolote litakaloweza kupatikana hapo. Hakuna chochote kinachoweza kupatikana hapo, kwa sababu kila wakati watakuwa wanashambuliana, wanavamiana na kuleteana shida. Baadaye tena unaitishwa mkutano na mkutano unakaliwa tena, wakutane na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akasema kwamba panapaswa hawa watu wakae chini wakutane. Na pointi nzuri sana aliyoiongea akasema jeshi la Kongo lisijione kwamba ni dhaifu kwa kuwaita M23 mezani na kuweza kuongea nao. Lisijione ama Rais Felix Tshisekedi asijione kwamba ni mdhaifu sana kuwaita M23 ama kuwaita wale anaowatuhumu kukaa nao mezani. Sio kwamba Kongo haiwezi kupambana hivi vita na M23 na ikashinda ama na ikaweza kuwasambaratisha hawa M23. Sio kwamba hawawezi, lakini unajaribu kufikiria M23 wao hawapotezi, lakini jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lenyewe ndio linapoteza, kwa sababu lenyewe ndio lina serikali na ndilo lililoshika serikali. Kwa hiyo vita inapofanyika katika eneo fulani, like kwa mfano Bukavu ama Goma ama Uvira ama mahali popote, wananchi ndio wanaoumia, wananchi ndio wanaouawa. Tukiangalia pale katika mji wa Goma, mahali ambapo mji umetekwa, utaona mauaji yalifanyika ni mengi sana. Kwa wale ambao wako DRC Congo wanasema mauaji yalikuwa ni zaidi ya idadi ambayo tunapatiwa kwenye mitandao. So kwa hali hiyo hiyo, tukiacha raia, tukiacha wanajeshi ambao waliuawa na raia pamoja, utapata kuna idadi kubwa sana ya watu walioweza kupoteza maisha. Sasa hayo yote serikali ya Kongo inajaribu kuangalia. Tukisema tuingie kwenye mapigano makubwa, tutaumiza wananchi wetu. Tutaumiza wananchi wetu. Kama vita tu imedumu kwa takribani wiki moja ama wiki mbili tuseme, na wamekufa watu 3,000. Na sio kwamba vita ilikuwa serious ile vita kabisa, ni ile vita ambayo kweli walikuwa wanashambuliana na vita ilikuwepo, lakini sio ile serious kabisa ambayo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameamua kutumia nguvu kubwa na nini, na wakaamua sasa kwamba potelea popote, hata kama sheria za kimataifa labda haziruhusu kutumia silaha hizi, acha tupambane kwa uwezo wetu mkubwa. Wanapoweza kufanya hayo yote, ukumbuke pia jeshi la M23 na lenyewe linaweza kutumia nguvu kubwa pia, kwa sababu pia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatuhumu kwamba hawa M23 wana uungwaji mkono kutoka katika nchi jirani. Kwa hiyo kama ikiweza kufanyika hivyo kwamba wakaungwa mkono, wakapewa silaha nzito, wakaweza kuzitumia na kupambana kwa nguvu ile ile sasa kwamba ile ni serious, ina maana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ama miji kama Goma, kama Bukavu inaweza kuingia kwenye hatari kubwa sana na wananchi wengi kupoteza maisha. Tukipata ripoti kutoka mji wa Goma ni kwamba ilifika wakati hospitali zimelemewa. Imefika wakati mpaka maiti hakuna kwa kuweka, miili ya watu hakuna kwa kuweka, majeruhi hakuna kwa kuweka, utaweka wapi? Hospitali zote zimejaa, hakuna mahali unaweza kuweka. Na hiyo ni takribani wiki moja tu wakati mashambulizi yamefanyika, ama tuseme labda ni ndani ya siku 3 ama siku 4. Kwa hiyo utaona kitu ambacho kinaweza kikatokea hapa. Kwa hiyo Rais William Ruto alitoa wito kwamba watu hawa wanatakiwa kukaa chini, na katika kukaa chini Sio udhaifu kukaa chini na kuongea. Ni moja ya mbinu ya kuweza kushinda vita na kushinda migogoro inayoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nikikuletea ripoti hizi, mimi naitwa Ayubu Mwanisenga. Tukutane tena wakati mwingine katika habari mbalimbali za kimataifa na za kitaifa. Asante.